Katika majumba yana mitihani mingi sana, majumba tunayoishi. Kuna mtu inawezekana alikuwa anaishi nyumba fulani, riziki yake ilikuwa njema, riziki nzuri tu anapata kila siku, lakini siku alipofanya kuhama tu, alipoenda kuhamia nyumba fulani, basi ile nyumba na riziki yake ikaanza kuwa ngumu toka alipohamia kwenye hiyo nyumba. Na huu ni utaratibu ambao upo. Na kuna mtu mwingine alikuwa anaishi kwenye nyumba fulani, hali yake ngumu kweli kweli, siku ya siku akahama ile nyumba akaenda kuhamia nyumba nyingine. Toka alipohamia hiyo nyumba nyingine tu na riziki yake ikafunguka. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine kwenye majumba yetu kuna mambo mazito ndani ya nyumba zetu. Aidha kuna mambo mazito katika nyumba za watu tunazopanga. Watu wanaweka vitu vya namna mbalimbali katika nyumba zao. Kuna mtu mmoja yeye alienda kupanga nyumba. Mtu mmoja tena alikuwa miongoni mwa maustadhi wetu hapa hapa, na hiyo nyumba alipanga hapo hapo Tandale. Lakini yeye ilikuwa kila akiweka hela kama ni 50,000 basi shilingi 10,000 itatoka. Ilikuwa ni kila siku. Lakini yule mwenye nyumba alikuwa na desturi, kila siku lazima akiamka asubuhi aweke maziwa kwenye glasi. Anachukua yale maziwa anayaweka kwenye glasi, alafu anayaweka pale pale sitting room, glasi inasimama hivi. Ile glasi italala pale pale. Ikifika asubuhi anakuja anachukua ile glasi, yale maziwa yameharibika anamwaga, alafu kisha anaweka maziwa mengine anaweka kwenye ile glasi. Lakini kila na yeye na kila atakapoweka hela lazima hela zipungue. Ikiwa ni 100,000 10,000 itatoka. Ikawa ni maisha hayo. Siku moja akaja tukawa tunashauriana, asema mimi ile nyumba nayokaa ina mitihani, kila ninapoweka hela lazima 10,000, lakini kuna kitendo nimekichunguza na kiona hicho kitendo anakifanya mwenye nyumba kila siku, lazima aweke glasi ya maziwa, na hiyo glasi ya maziwa kila siku lazima aimwage hiyo glasi ya maziwa, inalala, asubuhi anamwaga, anaweka nyingine. Nashindwa kuelewa kuna mchezo gani. Basi tukamwambia mwenzetu, hapa inaonekana kuna mchezo, tutengeneze fuhul maalum. Tutatengeneza hii fuhul, kisha uichukue, nenda akafanye vitu viwili. Ustadhi huyo sasa hivi mke wake ni marehemu, miongoni mwa vijana wetu hapa, Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Tukasema cha kufanya hapo, tengeneze fuhul maalum. Kipindi hicho yule mke wake alikuwa bado hajafa, na huyo binti tulikwenda kuoa pamoja na sherehe yake tulifanya hapa AlbayaanTv Sasa tulichokifanya tukasema cha kufanya tufanye nini basi? Tukatengeneza ile fuhul, tukamwambia hii fuhul inabidi wewe na mke wako nusu muichanganye kwenye mafuta, alafu muwe mnatumia kupaka, lakini nyingine hakikisheni muwe mnachoma, ikiwezekana, kama uwezekano upo, ichome kila siku asubuhi na jioni, au la basi ichome kila wiki, kila siku ya Alhamisi ikifika jioni au aidha asubuhi, basi ichome kila siku ya Alhamisi. Ikiwezekana upate Alhamisi isipopungua Alhamisi 7, uhakikishe unachoma, alafu tuone hatua gani itachukuliwa. Yule bwana akaanza lile zoezi. Alipoanza lile zoezi, kachoma siku ya kwanza, akakaa ndani ya siku akaja akachoma tena, akakaa, alafu nyingine wakachanganya kwenye mafuta, akawa anatumia kupaka. Matokeo ya yale sasa yaliyojiri, ndani ya wiki moja tu, mwenye nyumba akamwita akamwambia, bwana njoo, nataka kuzungumza na wewe. Akamwambia, nina maswali ya kukuuliza. Swali la kwanza ninalokuuliza, hii nyumba ni yako au ni yangu?
Akamwambia hii nyumba ni ya kwako. Akasema hivi, ukienda kwenye nyumba ya mtu unatakiwa umharibie mtu vitu vyake ama uviache? Akasema vitu vyake unatakiwa uviache. Sema sasa, kama hii ni nyumba yangu, haya mambo unayoendelea nayo nataka uache, au aidha chagua jambo hili, jambo moja, wewe uhame kwenye nyumba yangu, au niambie tatizo lako wewe nini mpaka unafanya hichi unachoendelea. Yule bwana akamwambia, tatizo langu mimi hela zangu zinapotea, kila nikiweka hela zangu humu zinapotea, hilo ndo tatizo langu. Akamwambia basi sikiliza, chumbani kwako usichome, hela zako hazitopotea, na usiniulize kwa nini. Hiyo ndio nilishakwambia hela zako hazitapotea, lakini chumbani sitaki uendelee kuchoma. Yule bwana ilibidi akae mwezi huu mmoja, amwambie bwana, basi kama katika hali hii naomba mimi nihame katika hii nyumba, hata kama hela zangu hazitafanya nini, hazitapotea, mimi nataka nihame. Yule akamwambia, mimi ndo nilikuwa nataraji nikwambie muda wote uhame, wala usisubiri mwezi, hela yako iliyobakia na kurejeshea. Akachukua hela akamrejeshea yule bwana, akaenda kutafuta nyumba nyingine akahama. Sasa maana yake ni nini? Katika majumba tunayoishi ni majumba ambayo yana mtihani, lakini watu wengine pia waliyajenga majumba yao wakayaacha magofu kwa muda mrefu. Yaani muda mrefu mtu kajenga, imefika pahala imekwama, alafu akakaa muda mrefu mpaka yale majumba yakageuzwa vichaka vya mashetani, yakaanza kufanyiwa mambo mabaya, wachawi na mashetani wakawa wanayatumia majumba hayo katika kufanya vitu vibaya. Mwisho wa siku kabisa hali ikazidi kuwa mbaya. Matokeo yake mtu akaja akajenga ile nyumba, anamaliza kujenga ile nyumba, anahamia, tuna riziki inakata. Hali ilikuwa nzuri wakati anaishi maisha ya kupanga. Alipoingia kwenye nyumba yake anasema, hela yangu hii iliyokuwa nalipa kodi nifanyie kitu kingine, ndio na ile hela inakata. Kwa sababu gani? Ameingia katika nyumba ambayo tayari ndani yake ina matatizo mengi. Kwa hivyo basi, tunachoweza kuwashauri, fughuli itakayotolewa hii siku ya leo unaweza ukaitumia kwa namna mbili. Kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwezesha, basi kwa udogo wake unaweza ukaichoma mara moja, lakini kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwezesha kuwa na neema, ana uwezo akajitahidi kuichoma hata mara tatu. Lakini pili, kama una uwezo zaidi, pia unaweza ukatafuta mafuta, yawe mafuta ya zaituni, haba sauda, au mafuta hata ya nazi, au mafuta yoyote ambayo wewe unayatumia kujipaka. Lakini mafuta mazuri ni haya tuliyoyataja, kwa sababu kuna aina ya mafuta watu wanayoyatumia. Kama ungejua harufu za aina ya mafuta wanazozitumia, wakati mwingine mnakaribisha mashetani kwa aina ya mafuta yanayotumiwa na watu. Yako manukato ambayo yani wanaita faim, ambayo ni manukato majini wanayapenda, kama wale kina Hawa wanayapenda manukato hayo. Kuna aina za perfume ukijipulizia mashetani wanakaribia kwa sababu ya hizo perfume ambayo umejipulizia. Kwa hiyo wakati mwingine lazima ujue manukato gani yanayotakiwa kutumika ili uweze kuyatumia. Lakini vile vile haya manukato pia yana maarifa yake pia. Kuna majina ni kama vile uradi, kwa tukio ambalo tutakuja kulifanya Mwenyezi Mungu akijalia siku za usoni. Kuna hizi nyiradi ambazo watu tunafanya. Kuna nyiradi zingine zinaendana na jina la mtu. Wewe unaitwa nani? Na unaweza ukaona jina ni kitu kidogo, lakini jiulize maswali. Kama jina ni kitu kidogo, hebu tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu anambashiria Nabii Isa kwamba atamtabiri mtume atakayekuja baada yake, lakini mtume huyo jina lake atakuwa anaitwa Ahmad, ismuhu Ahmad. Kwa nini Mwenyezi Mungu alete ubashiri kwa Nabii Isa alafu ije kwa jina? Au vile vile Mwenyezi Mungu anampa mtoto Nabii Ibrahim, lakini anamwambia Ibrahimu mtoto huyo aitwe jina lake Ishmail. Kwa nini Mwenyezi Mungu atoe jina asimwambie Ibrahim tafuta jina lolote? Maana yake katika jina kuna uzani ambao huko ndani ya jina la kila mwanadamu lina uzani, na ndio maana mtoto anapozaliwa, wakati mwingine unapombeba yule mtoto, basi una haja ya kumuhusia. Haumuhusii yule mtoto, unaihusia nafsi iliyo katika yule mtoto.
Yaani baada ya yule mtoto labda ameadhiniwa upande wa kulia na upande wa kushoto akakimiwa swala. Baada ya kukimiwa swala, yule mtoto akachukuliwa akabebwa, alafu kisha baada ya kubebwa akapewa jina, alafu katika jina akaitwa mara tatu, akaambiwa wewe unaitwa Abdallah, wewe unaitwa Abdallah, wewe unaitwa Abdallah, wewe unaitwa Aisha, wewe unaitwa Aisha, wewe unaitwa Aisha. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa lengo la kumwabudia, usisahau hilo. Alafu kisha Mtume amesunia, kuna aina ya tende unaweza ukaichukua ile tende alafu kisha ukaitafuna tafuna kidogo, ukapata viji matemate ikalainika, alafu ukamlambisha yule mtoto. Katika haya mambo yana hikma zake ambazo ziko katika haya mambo, hayapo tu hivi hivi juu juu, lakini wazazi wengi wanakafirika, wanayaacha haya mambo. Angalau wanaikumbuka kidogo, labda atamwadhinia ndio kakumbuka kidogo. Kwa hiyo haya majina yana uzani, na ndio maana katika dua atakayokuja kuifanya Mwenyezi Mungu ile ya kila mwaka inayoambatanaga na vichinjo ambayo atakuja kuifanya huko mbeleni, Mwenyezi Mungu akijalia, kwa mwaka huu itakuwa na utaratibu mpya, tutakuwa na uradi wa mizani, kwa maana ya kwamba kwa kila mtu ambaye atakayeshiriki jambo lile ni lazima tutataka kujua jina lake, ili kutokana na jina hilo tuangalie mizani ya uradi, katika uradi gani utamfaa katika yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litateuliwa jina gani linaendana na jina lake, ili uradi huo autumie katika kuhakikisha tunafunguliwa jambo lake ambalo litakwenda kufanywa katika tukio hilo inshallah. Utakuwa na utaratibu wa aina ya kipekee sana kwa mwaka huu. Lengo na makusudio ni nini? Ni kutaka kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na ilmu ambayo imefichikana. Ilmu hizi zimefichwa. Ziko ilmu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezificha, zimewekwa. Wako wanavyuoni wametofautiana. Wako wanavyuoni wanasema Mwenyezi Mungu ana majina 99, lakini ana jina moja ambalo limehifadhiwa linatimiza jina la 100. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifanya na ameviandaa. Kwa hiyo hivyo basi, katika wiki hizi za karibuni jitahidi sana. Mwenyezi Mungu amekuwezesha kupata fursa ya kila Alhamisi na Jumapili, basi fanya hivyo. Imewezekana umekosa fursa ya kupatikana Alhamisi, basi jitahidi siku ya Jumapili isiwe siku ya kukosa kwako. Tuseme insha Allah. Sema tena insha Allah.